Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kilichopo mkoani Morogoro kimekumbwa na msiba mzito baada ya mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika kozi ya sayansi ya mazingira chuoni hapo, alifahamika kwa majina ya Margaret Mashue kukutwa ameuawa kikatili na watu wasiojulikana na mwili wake kuweza kutupwa katika mashamba yaliyoko karibu na chuo hicho. Sasa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai RCO wa mkoa wa Morogoro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na ameeleza kuwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 iliripotiwa taarifa ya kupotea kwa binti huyo Margaret Mashue, lakini kufika tarehe 18 mwili wake uliweza kuokotwa katika mashamba hayo yaliyoko karibu na chuo hicho. Lakini pia RCO aliongezea kuwa katika uchunguzi wa awali umebaini kuonesha kwamba shingo ya mwili wa marehemu ilikuwa imelegea na huenda ikawa ni mojawapo ya chanzo kilichosababisha kifo chake. Lakini pia kaimu afisa mawasiliano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ndugu Scholastica Nduga amethibitisha kuweza kupokea mwili wa marehemu Margaret Mashue. Lakini pia kaka wa marehemu Dennis Mashue ameiomba polisi pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kuhakikisha wale wote ambao walihusika na ukatili huu kumfanyia dada yake waweze kutiwa mbaroni na kuweza kupelekwa katika mikono ya sheria. Wewe mdau wa habari, kama una kumbukumbu vizuri matukio kama haya hapa ya wanafunzi kuweza kufanyiwa vitendo vya kikatili lakini pia kuweza kupoteza maisha kabisa. Kama miaka iliyopita uliweza kuona mwanafunzi pia wa chuo cha Kampala aliweza kuchomwa kisu akafariki. Hivyo matukio kama haya hapa, hii sio mara ya kwanza. Hivyo Zaro Media inatoa rai kwa wale wananchi wote ambao wanaishi maeneo yaliyozungukwa na vyuo ambako wanapatikana wanafunzi kama hawa kuweza kutoa ushirikiano punde tu ambako kutahisiwa kuna kikundi cha uhalifu ama wale watu wote ambao wanaweza wakahatarisha amani ya wananchi wanaoishi mazingira yale na hata amani ya wanafunzi. Hivyo kuweza kuripoti katika kituo cha polisi, kuna uwezekano mkubwa kuweza kupunguza matukio ya kikatili na mabaya kama haya hapa. Lakini pia na polisi, uchunguzi wao wa awali unaeleza kuwa wanamshikilia mtu mmoja ambaye anafahamika kwa kuwa alikuwa na ukaribu mzuri zaidi na marehemu Margaret Mashue ambaye inadaiwa kuwa alikuwa ni rafiki yake wa kiume. Hivyo polisi wanamshikilia kwa ajili ya upelelezi zaidi. Lakini pia nakukumbusha wewe mdau wa habari ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Zaro Media ili kuweza kupata matukio, taarifa, elimu mbalimbali za mambo mengi yanayohusu jamii yako, ni kuweza kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama ya kengele, utaibonyeza pia. Zaro Media inatoa pole kwa wale wote ambao wameweza kukumbwa kupata pigo la msiba huu hapa, lakini pia tunatoa pole kwa chuo kizima cha Sokoine University of Agriculture, yani chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine kilichopo mkoani Morogoro. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.